Nsigenyi kusikira kwa laswa kindo isege shakiuga. Sasa mpaka wale watu kama sasa nataka niwafundishaga mambo mwelewe. Kama pengine bwanako hajaokoka, wewe ndio unajua Injili, wewe unaomba, unamwambia mawala wa jamaa, sitaki na bwana yangu, unamfunika sio kama mzee kusoko kumbe kora, achana na yeye mwenyewe ang'ang'ane peke yake. Hata huyo ni bwana wako, ni babu wako, muombe, mfunike. Unaona kama mama yenu alinifanyia security, wale wa jamaa walimtokea, wewe unatusumbua, tumekuja kuchukua kijana yetu kama una. Mama akanikava akasema sitaki na bwanangu. Bwana sio sana. Akanikava. Kama umekataa basi tutakunyorosha. Yale mizimu ikaingia kwa natoka estate nakuja nikifika kama hapa chini mwa mranga. Ai, naroka panana. Hata kama ni majirani watasema huyu mama anakataga kazi. Bwana sifiwe sana. Na nikiingia hakuna mapepo, dada amepona kitambo, lakini kumbona boru ndiginderi. Na nikiondoka nikienda kama kilomita 2-3 wamerudi. Na mimi nikaendelea na maombi, naye nikamkomboa. Nikatumia, yani akatumiwa malaika tena na bendi kakuja kuimba kwake. Tukiwa tumeomba huko Mwatati, Bwana akashuka na akamkomboa. Bwana siwe sana. Sasa nataka nikwambieje, ukiwa na mtu ambaye bado hajajua Mungu, wewe uko na authority, kilio kimepatikana kutoka kwa Mungu na Mungu amesikia na ameona maumivu yake. Wewe umetumwa, wewe uliookoka, wewe ndio umetumwa hapo. Haleluya. Wewe katika hiyo nyumba, wewe ndio umeokoka, lazima usimamie hiyo nyumba, maana kilio kimesikika. Bwana asifiwe sana. Kwamba nimesikia kilio cha hiyo nyumba vile wanapoteseka, eh? Kwa hivyo wewe ulioona mwangaza, ongoza hiyo mwangaza uong'ae sana. Haleluya.
Amen.
Kuongoza mwangaza ni kitu kidogo tu. Liamini neno, eh?
Amen.
Endelea na mafundisho, kubali huyo Mungu. Unanipata?
Ndio.
Kubali huyo Mungu na atafanya kazi kubwa kwa maisha yako. Hata wakisema gani usisikie. Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Ukianza kusikia mambo ya watu, kabona kuseko ukibadilisha leso kwa pata leso hivi watakuja. Sasa na kama pengine ulikuwa uendage, ulikuwa pengine ukienda kwa kinyozi mpaka hata kwenda kwa kinyozi unachukua muda. Ukienda kwa kinyozi kila siku watakujia. Bwana siwe sana. Watakukujia. Sasa vile chichongo chako ndio chikunda chikaya na iridia. Haina da kunda vamanya kwani kwa amakoda chakunulwa ni muntu amzinya. Haina daenda kinyozi. Na si chishoki. Maana wanakuweka huo. Na sasa chishoki. Ita dada wishiria kwa balisha ishinsha ilinga. Aisha elfu meti magana ai. Ai. Tabu. Nabona sana kwa ntimo kadabalisha mandu ai. Na unajua walikuwa wameenda nazo. Wanataka kufanya juu chini waanze kuzirudi sasa. Nanipata.
Amen.
Kama jana ndio nilikuwa nacheka. Mwingine alikuja, walikuwa nafikiri kama wale pengine wako kwa kanisa langu. Wakuja hakuna mtu. Kwani mtu kanisa lake linajaga? Hawa watu wake wanatokaga wapi? Bwana siwe sana.
Amen.
Sasa kama kijiti hakiteketei na kinawaka moto, na kama kijiti kinawaka moto na kuna sauti inatoka ndani inaeleza mambo ya mtu, Bwana aoko karibia, ni mahali patakatifu. Na Mungu Musa, hebu endelea chini uone sasa. Musa alikubali.
11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Basi wote mkuu sasa alihakikishiwa kwamba utakapowatoa nitawahakikishia muje kuabudu katika mlima huu. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo kama watu wa Mungu watakubali kuabudu katika madhabahu ya Mungu yaliyo na nguvu ya Mungu, madhabahu ambayo Mungu anazungumza, madhabahu ambayo yako na mwelekeo, hapo hakuna siku watu wa Mungu watateseka.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Na unakuta katika anga, hata katika anga ya kijiji, kama kijiji kama hiki, kama kutakosekana madhabahu ya Mungu yaliyo na nguvu ya Mungu, hiyo kijiji kitakuwa maskini. Unanielewa?
Ndio.
Unaweza kwenda mahali kijiji, utakuta kweli hichi kijiji kiko vipi? Atakaona bantu hata kuone mtu afuma Mombasa, wacha waingie chisha kijiji, wanarushwa ile ngozi ya pale. Hai bele kwa cheli, hai nabia cheta konji. Hai. Oh. Yaani hata kama umetoka Mombasa, Mombasa nechi yako na kindu kafuma Mombasa lazima bantu manye kwa afuma Mombasa. Lakini ukifika hapa, ukiingia kwa ile kijiji ambacho kiko na madhabahu za pale, unavalishwa sura ya pale. Hai, ndugu kwa cheli, maana wanakuona kama mtu uliomaliza wiki moja.
Moja.
Hai, nasha hata konja tegaresha hapo taniko na beruka. Oh, hai karibu. Wameshajua huyu mtu bado tumemfunga. Unanipata sasa?
Amen.
Na ndiposa unakuta kila kijiji kiko na madhabahu zake. Na kama kutakosekana kanisa la Mungu, kanisa lenye uwezo wa Mungu, vile Musa alikuwa anaambiwa kwamba nitakutuma, na mimi nitakapokutuma nitakuambia vile mtafanya, na tena mje kuabudu katika mlima huu.
Mlima huu.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo watu wanatakiwa waelewe, watakapotoka katika mateso lazima wamwabudu katika Mungu wa kweli. Bwana Yesu sana. Na ndipo unaona saa hii kuna watu wako na shida kwamba mtu akiata hata aende aombeo wapi. Unaona mtu anatoka hapa gharama kubwa mpaka Uganda, lakini Mungu ni wa miujiza.
Amen.
Na unaona tuna mtumishi huko Uganda, na watu hapo wanatoka wanaenda wapi?
Uganda.
Na acha nieleze. Watu hapo wanaenda wapi?
Uganda.
Uganda. Na unaona watu wanatoka Uganda wanakuja huko.
Amen.
Eh? Watu wanatoka. Yule dada nilitabiri hapa tu. Ndio sasa kwa sababu dada kwa chelewa. Double double ngapi? Double mbili. Ah, hiyo moja. Akacheka. Mungu akaenda mpatia ngapi?
Nne.
4. Lakini kwa sababu enda kalala, maana walizaliwa wakiwa na miezi 6, karibu 7, nafikiri 7. Lakini walilala usingizi wakasahau moto. Sasa juzi tena nimepata pigiwa simu, Bwana ametenda, mapacha baba kabosi
Amen. Amina.
wako njiani wanakuja kushukuru.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ona watu wanatoka hapa wanaenda Nigeria. Kama siku moja tulikuwa na wewe. Hey. Tulikuwa na wewe. Kaonyesha si huyu bishop yangu huyu. Kachakabwa fire hakuna chochote. Wewe naambiwa hakuna nini mapepo. Wambe baba busa wate karibu busa kwa mtu hivi batetemeka. Yeye duka. Na si watu wako na mapepo. Na mtu amepoteza 300,000 ameenda mpaka Nigeria. Haya, machivi ndio vikacha. Na kama kana akapotu. Tawale. Hata Biblia inasemaje? Nasema kwamba mtakapotoka mje sena mbone bado mwabudu katika mlima huu.
Toka mwabudu.
Mlima ni gani? Kwani alikuwa Yesu? Mlima huu wa maombi.
Amen.
Madhabahu iliyo na uwezo wa Mungu. Madhabahu iliyo na nguvu ya Mungu. Mama ndio kwenda kuona mpaka pa Prague. Niko imani ya Yesu. Lakini sisi hatuko hapo.
Amen.
Saidia roho ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona kama ile dada Mama Juliana, yeye ametoka hapa, tuliomba hapa, toto kila kitu Mungu akafanya. Najua umetembelewa sana. Ele dada naishashani kwa devil worship. Ya mtu ndiye kuwichi. Lakini dada yeye anajua. Sema miujiza ile iko pale ya mwisho. Haya, jirani pale ile nyumba walitoa hapo. Zile kuku wako nazo walitoa hapo. Yule mtoto nafikiri yule mkubwa amemaliza form 4. Naona ile nyumba alitoa hapa. Pale sasa. Yaani Mungu anayefanya kazi. Kila ng'ombe ikizaa chini. Kaja kamwambia ni kitu kidogo. Tunafunga vifo ya ng'ombe. Mtumikie Mungu.
Amen.
Hata siku moja hajawahi kuona ng'ombe yake ati inaanguka inakufa.
Amen.
Unanipata?
Amen.
Tuliomba hapa. Unajua ndio unaonaga watu wengi wale bado hawataki kutoka kwa maagano yao. Kitu ikifanyika miujiza, wale wataumia. Ukifunguka wale wanafanya nini?
Wanaumia.
Wanaumia. Tulipoomba hapa huko Kakamega, nyoka ilikufa na miti mikubwa iliyokuwa ndani ya maji ikaungua.
Amen.
Unanipata?
Ndio.
Ndio ile ndoa ya yule mama ikafanya nini?
Kafungu.
Kasimama.
Amen.
Na wakauliza kwa ndiye kwa mganga yake. Unanipata?
Amen.
Na walikuwa yeye akilima huko hapati faida. Wakaenda wakaambia nyinyi mwende mlime. Walipata faida kubwa sana.
Amen. Amen.
Unanipata?
Ndio.
Lakini huduma isevane kagame shikazika niko bona ndembe. Hii ni huduma kubwa ya ulimwengu mzima.
Amina.
No. Sasa ndio nataka nikwambie, ukienda mbele ulikuwa na shida, zile shida zikianza kuisha watakuja sasa. Bele shida raende shiria hao ndema. Atoe ai loli mlungoko. Ai kwa kabadilisha suruali hata imuku. Ai yeah, mlungoko. Lakini wanajua mali walifungia. Walifuata mpaka wakatangaza kwangu. Ai dameta kukufunya, dakufunya kindo. Yabangu aba. Dakufunya list ya maskini. Ani?
Hata msaada ukija wa wangu wa
Nasikia ndugu. Nataka watangaze hata kwako kwamba nakufunya
Maskini.
kwa list ya maskini.
Amina.
Maana watu wa Mungu watabarikiwa na wanaendelea kubariki.